Kaunti ya Nakuru. Umekuwa ukifuatilia taarifa hiyo na bila shaka utakuwa unatupa kina cha taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo hadi tamati ya mkutano huo. Kwingineko, mradi wa Newspaper in Education maarufu kama NIE unaoendeshwa na shirika la Standard Group umetua katika shule ya sekondari ya St. Joseph Shibale, kaunti ya Kakamega. Mradi huo unalenga kuongeza ukwasi wa lugha na kusomesha weledi wao wa kusoma. Sasa tuungane na Alan Ochanda ambaye yuko katika shule hiyo kwa kina cha taarifa hiyo. Ochanda, iwapo unanipata kutoka eneo hilo la Kakamega, wanafunzi sijui wamepata magazeti ya The Standard, wanasemaje?
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba mradi wa Newspaper in Education maarufu kama NIE ambao umekuwepo kwa miaka sasa, umekuwa ukiweza kushirikiana na shule za upili ambapo dhamira yake ni kuweza kuhakikisha kwamba pengine unaweza kuongeza ule ukwasi wa lugha kwa wanafunzi walengwa na pia kuweza ule weledi wa kusoma hasa lugha ya Kiingereza. Hivyo ukitazama kwamba leo pengine merikebu yenyewe ya NIE imeweza kutua hapa katika shule ya upili ya mseto ya St. Joseph hapa Shibale, kaunti ya Kakamega. Ukitazama nyuma yangu tu ni kwamba nyuso zenyewe zinatabasamu, wavulana na wasichana. Ukitazama wale ambao wameweza kuvalia zile sare nyekundu, basi ni wale wa juu. Ule mwingine ukiangalia wale ambao wameweza kuvalia ile sare nyeupe, yani blouse na mashati meupe, ni wale ambao ni wa kidato cha kwanza. Na hivyo wenyewe ukitizama kwenye yale madawati yao, kila mtu ama kila mwanafunzi amejihami na gazeti lake ambalo wale ambao wanasimamia mradi huu wa NIE wameweza kuwakabidhi mapema hii leo. Ila tuweze kuzungumza na yule ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii, kisha baadaye naibu wake watueleze iwapo wametukaribisha au la. Pengine wana matumaini kwamba watafaidi kutokana na mradi huu wa NIE ama namna gani. Tutasongea tu hapa pengine naibu yake, kwa sababu tulikuwa tumeweza kuzungumza na mkuu wa shule hii. Usifike tu hapa naibu mwalimu mkuu, tueleze jina lako na pengine idadi ya wanafunzi shuleni humo, mtueleze mradi huu wa NIE mna matumaini kwamba utakuwa ukiweza pengine kuongeza ukwasi na ueledi wa kusoma na lugha ya Kiingereza kwa wanafunzi hawa wenu.
Asante sana. Standard Group tumewakaribisha St. Joseph's High School, St. Joseph Junior Secondary School. Kwa majina naitwa Mwalimu Richard Kasera, naibu mwalimu mkuu. Tunaweza sema kwamba CBC ina uwezo wa kuendelea vile mnavyoona St. Joseph High School Mumias tuko na wanafunzi, na pia naweza sema kwamba vile mwalimu mkuu alieleza hapo, tuna walimu ambao wamehitimu vizuri. Pale mbele naona tuko na computers, CBC, hands-on activity. Kule pia tutaona kwamba tuko na maabara. Sasa tuna imani kwamba program ya CBC vile serikali ilitupatia ina uwezo wa kuendelea sana.
Na pengine ukiweza kutueleza mradi huu wa NIE, pengine ndio mara ya kwanza kuweza kufika hapa, lakini nyinyi kama shule pengine mmekuwa na mikakati hii pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi hao, unajua ile lugha ambayo kila somo linakuwa likitahiniwa inatahiniwa katika lugha ya Kiingereza, na hivyo ni lazima, ni sharti wao wakiweza kuwa na weledi na ukwasi wa lugha ya Kiingereza, na magazeti kama haya yanachangia. Nyinyi kama shule mmekuwa na mikakati kama hiyo na mna matumaini NIE itakuwa inaweza kuwafaidi wanafunzi wenu?
Kabisa NIE hii tunawashukuru sana. Naweza sema kwamba kama shule tumekuwa na changamoto kidogo, labda kupata zile textbooks ambazo zinahitajika kuimarisha lugha la Kiswahili na pia Kiingereza, lakini kushirikiana na NIE na Standard Group tunatumaini kwamba tutapiga hatua angalau lugha Kiswahili na pia Kiingereza tuweze kuimarisha.
Naam. Asante sana. Na unajua haitakuwa vyema kwa sababu unajua wale ambao ni wadau wakuu ni wanafunzi, pia tuweze kuwapatia pengine anga dakika moja moja watueleze tu. Ndugu, pengine unakuona umeweza kuvalia sare, umeng'ara kabisa, utueleze jina lako tu, uko grade ya ngapi na maisha hapa, pengine una matumaini kwamba mradi wa NIE utakuwa na wafaidi namna gani? Anza na majina yako.
Kwa majina naitwa Frederick Omondi na nasoma katika shule ya St. Joseph Mumias. Na hapa hivi walimu wanatufunza vizuri, tunaendelea vizuri. Kwa hizo tu ndo niko nazo.
Mradi wa NIE, Newspaper in Education, tumewaambia kwamba utakuwa na wafaidi namna gani kama wanafunzi?
Upande wa masomo, kwa sababu unajua gazeti limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, mnaposoma magazeti katika lugha ya Kiingereza, nyinyi kama wanafunzi inawasaidia namna gani?
Kujua vitu ambavyo zinafanyika nchini,
Kama nini? Kisiasa, kispoti, biashara ama namna gani?
kispoti, biashara na.
Naam, asante sana. Naam, pia tuweze kuzungumza na msichana hapa nyuma. Naona pia umepiga sare ambayo inapendeza kwa kweli. Agnes, ukitizama hapa nyuma, hawa ndio viongozi wa kesho, watakuwa wakiweza kusomea taaluma tofauti. Tueleze jina lako, uko grade ya ngapi, pengine maisha hapa namna gani, na mradi wa NIE mnaona kwamba utawafaidi namna gani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Zawadi Kombe. Katika hii shule ya St. Joseph tunajisikia huru. Walimu wanatufunza vizuri. Tuna cooperate na michezo tofauti tofauti kwa hii shule. Hapa tuko safe, tunajisikia huru. Kwa hapo kwa hii shule ya St. Joseph walimu wanatupenda sana. Wana cooperate na sisi vizuri. Kwa hii shule ya St. Joseph nimeona kuna discipline ya hali ya juu. Tuna hivyo tu.
Na upande wa NIE, Newspaper in Education, tutakuwa sasa shirika la Standard Group itakuwa linaletea magazeti kila siku ama siku moja katika juma. Nyinyi kama wanafunzi mnaona kwamba itakuwa inawafaidi namna gani? Kwa sababu imeandikwa katika lugha ya Kiingereza, mtakuwa mnasoma lugha ya Kiingereza katika magazeti haya, itawafaidi namna gani?
Itatusaidia kwa sababu itakuwa tunajua mambo mengi kuhusu taifa letu la Kenya. Inatusaidia katika biashara na katika kaunti zetu tofauti tofauti, tutakuwa tunajua mengi katika magazeti haya.
Asante sana. Naam, Agnes, wanafunzi wawili tu hao, mvulana na msichana, wakiwakilisha wenzao. Ila ukitazama ule upande mwingine unaona walimu wenyewe wako pale, wameweza kufika hapa wakiwa wameandamana na mkuu wa shule hii Bwana Herman Rapando, ambaye tuliweza kuweza kuzungumza naye mapema sana katika matangazo yetu ama taarifa zetu za Kiingereza kama dakika 30 zilizopita, mwenyewe akiweza kutueleza kwamba wana imani shule yenyewe ilianza mwaka 2006, hivyo imekuwepo kwa muda wa miaka 18 sasa, na hivyo ukitizama wameweza katika kinyume na shule nyingine, wana miundo misingi ambayo inastahili na inafaa, inaweza kukimu na kukidhi mahitaji ya si tu wanafunzi wa shule za upili na pia wameweza pia kuwachukua wale ambao ni wa ngazi ya sekondari ya chini, yani junior secondary. Ukitizama wale ambao wameweza kuvaa sare hizi nyekundu, wao ndio wa junior secondary, na hivyo pengine tutakuwa tukiweza kuwaarifu watazamaji wetu katika taarifa zetu za baadaye, kwa sababu mradi huu si mara ya kwanza na si mara ya mwisho. Bado tunaweza kupenyeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi katika shule nyingi kote nchini, si eneo la magharibi pekee, ambao wanaweza kufaidi kutokana na mradi huu wa NIE ya gazeti la Standard ambalo limeweza kuandikwa na kuhaririwa vyema sana katika lugha ya Kiingereza, kuweza kuhakikisha kwamba ukwasi wao wa lugha, weledi wao kuweza kusoma unakuwa bora zaidi. Agnes.
Asante sana mwenzangu Al.